Ukraine yasema Urusi itawajibika kuwalipa wahanga wa njaa wa enzi ya Sovieti. Somalia yatangaza vita kamili dhidi ya Al-Shabab. Na China yasema iko tayari kushirikiana na Korea Kaskazini kuleta amani ulimwenguni. Habari kamili. Kiev. Ofisi ya rais wa Ukraine amesema Urusi itawajibika kuwalipa wahanga wa njaa ya enzi ya Sovieti iliyosababisha vifo vya mamilioni ya watu katika majira ya baridi kati ya mwaka 1932 na 1933 pamoja na matendo yake katika vita vya sasa nchini Ukraine. Mkuu wa utawala kwenye ofisi ya rais Andriy Yermak ameandika leo kwenye mtandao wa Telegram kwamba Urusi itawalipa wahanga wote wa Holodomor na itajibu kuhusu uhalifu inaofanya sasa. Ameandika hayo katika siku ya maadhimisho ya kumbukumbu ya wahanga wa Holodomor yaliyofanyika hii leo. Novemba 1932, kiongozi wa Kisovieti Joseph Stalin aliwaruhusu polisi kukamata nafaka na mifugo katika mashamba ya pamoja ya Wa-Ukraine, ikiwa ni pamoja na mbegu ambazo wangezitumia katika msimu ujao na kusababisha raia wengi kufa na njaa. Seoul. Rais wa China Xi Jinping amemwambia kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kwamba yuko tayari kushirikiana na Pyongyang kuleta amani ulimwenguni. Taarifa hii ni kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini mapema hii leo. Ujumbe huo wa Xi unatolewa siku chache baada ya Korea Kaskazini kufyatua kombora la masafa marefu katika moja ya majaribio yake makubwa ya hivi karibuni yaliyoongeza wasiwasi kwamba inajiandaa kufanya jaribio lake la saba la nyuklia na la kwanza tangu mwaka 2017. Kwenye ujumbe wake, Xi amesema yuko tayari kushirikiana na Korea Kaskazini katika kuleta amani, utulivu, maendeleo na ustawi wa kikanda na ulimwengu kutokana na mabadiliko yanayotokea kinyume na matarajio kuanzia ya nyakati hadi ya kihistoria.